Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Young Africans mzigoni siku ya leo dhidi ya Masandawana, Simba Sports Club mzigoni dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mchezaji wa klabu ya Young Africans, mchezaji wa zamani top scorer ligi kuu ya Tanzania Bara Fiston Kalala Mayele, baada ya Simba Sports Club kuwasili nchini Misri, alikwenda hotelini kuwasalimia, alikwenda hotelini kupiga stori mpaka na viongozi wa Simba Sports Club. Kumbuka hapo nyuma taarifa awali zinaeleza ya kwamba Fiston Kalala Mayele ana mchakato wa kuja kujiunga na Simba Sports Club mwisho wa msimu huu akitokea Pyramid ambako mambo hayajamwendea vyema hadi hivi sasa. Sasa basi, achana na hizo taarifa za kujiunga na Simba Sports Club, ni kwamba Fiston Kalala Mayele baada tu ya kukutana na viongozi wa Simba, kula nao chakula jana, kupiga nao stori pale Misri, ameingia kwenye peji yake Instagram na kufuta picha zote alizovaa jezi ya Young Africans kwenye michezo ya ligi kuu ya Tanzania Bara, Ngao ya Jamii, lakini pia Azam Sports Federation Cup, akiacha picha pekee na video ambazo amevalia jezi Young Africans akiwa anacheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup, ambapo alikuwa mfungaji bora wa mashindano hayo akiwa na Young Africans. Pia alifanikiwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita. Video pekee hizo ndizo zimesalia na picha yake akiwa na jezi ya Young Africans kwenye michuano ya kimataifa. Kumbuka jezi hizo zilikuwa zinadhaminiwa na kampuni ya Haya. Baada ya hapo picha zingine zote akiwa amevalia jezi ya Young Africans akicheza mechi za ligi kuu, mechi za Azam Sports Federation Cup na Ngao ya Jamii, picha zote Fiston Kalala Mayele amezifuta na video zote ambazo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa amefunga magoli ya NBC Premier League, lakini pia magoli yote ambayo alikuwa anawafunga watani wake Simba Sports Club ameweza kuyafuta na kuacha baadhi ya picha hizo ambazo alikuwa anaitumikia Young Africans akiwa nayo kwenye michuano ya kimataifa. Je, hii ni ishara kwamba Fiston Kalala Mayele sasa anakoelekea ni kwamba anataka kuondoka au kuondoka mioyoni kabisa kwa mashabiki wa Young Africans ambao siku za nyuma aliweza kuposti na kusema kwamba amechoka kutumiwa majini na wanaomtumia majini ni watu kutoka Young Africans, huku akiwashutumu kabisa viongozi, akatangaza ataingia live na kuweka wazi kila kitu, baadaye akapotea, hakusema chochote. Hizi ni dalili zinazoonyesha kwamba yuko serious, anataka kujiunga na Simba Sports Club mwisho wa msimu, lakini yote kwa yote tutajua itakapofika dirisha kubwa la usajili, kwani hakuna kitu ambacho hakiwezekani, lolote linaweza kutokea. Tunaweza tukamwona akiwa na miamba Fiston Kalala Mayele akiwa na Simba Sports Club, ambapo mashabiki wanatamani kuona akicheza timu pinzani, kwa maana msimu akiwa na Young Africans alikuwa anawatesa mno, wanatamani tena wakiona wao sasa ule upande waliokuwa wakitetema wao ndio waanze kutetemeshwa na Fiston Kalala Mayele. Je, nini maoni yako kwa hiki alichokifanya kwa kufuta picha za Young Africans akiwa anacheza ligi kuu ya Tanzania Bara, ligi ambayo Young Africans wamempa platform ya kumbrandi na kumfanya ajulikane Fiston Kalala Mayele, kwa sababu alikuja sio mtu aliyekuwa anajulikana, ila kwa sasa ametengeneza jina.